Naitwa Godfrey Mjungi Gaspar almaarufu kama MC God. Naitwa Godfrey Mjungi Gaspar almaarufu kama MC God. Nimezaliwa mkoa wa Kagera, ni mtoto wa pili katika kuzaliwa kwenye familia ya watoto sita. Nimehitimu elimu ya msingi mwaka 2005, lakini nimebahatika kumaliza elimu yangu ya sekondari mwaka 2009. Na nikaendelea na masomo ya elimu ya chuo cha ufundi, lakini nimeoa, nina mtoto mmoja na nina mke kwa maana ya ndoa takatifu kabisa kanisani. Mimi ni MC. Kwanza ni shukuru Mungu, kwanza ni kitu ambacho toka mwanzo nikiwa mdogo ni kitu ambacho nilikuwa napenda sana, na nakumbuka nilihudhuria tu nikiwa katika sherehe za sekondari, nilimshuhudia MC mmoja akifanya ile kazi, na kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa ndani yangu na mimi nilitamani ile kazi, na nilipoanza kufikiri kufanya kazi ile nikaona ni kama ni kitu ambacho kinanivutia na kila wakati, na ukizingatia kwamba MC ni lazima uwe unajua kupanga maneno, unajua kuzungumza vizuri, na niliamini kabisa kwamba kwenye hicho kitu naweza nikazungumza na naweza kupanga, na watu wengi wakawa nikizungumza, wakati mwingine wananiambia kwa kweli hapo unaweza kuzungumza, na of course nilikuwa nakipenda sana MC. Na nakumbuka kwenye swala hili la kwa nini MC, na shughuli yangu ya kwanza nakumbuka niliifanya nikiwa form 2. Yes, form 2 ndipo nakumbuka nilianza ile shughuli, na nilibahatika kufanya shughuli hiyo tukiwa ni mahafali ya kidato cha nne. Wenzetu walikuwa wanahitimu pale. Basi walimu wakapata nafasi kubwa sana ya kuniamini na wakanipa kazi ile. Nikaweza kutangia hapo, basi nikawa naweza kuzungumza na kufanya shughuli mbalimbali, birthday hapa na pale, lakini watu wakawa wananitumia kwenye shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zikitokea katika jamii. Kwa hiyo ndio maana nikajikuta mpaka leo nimeipenda na ninapenda sana kazi yangu ya kuwa MC, na natamani sana kiwango hiki kiendelee kuwa kikubwa zaidi ili niweze kufikia malengo, kwa sababu MC ni kazi ambayo hakika kweli ninaipenda mpaka sasa ndio nayoendelea nayo. Kwa hapa of course ma MC wapo wengi, lakini MC ambaye namkubali ni kipenzi cha watu wengi sana, jua MC Garabi ni mtu ambaye of course ninatamani sana na ninapenda sana namna anavyofanya ile kazi, na ndiye anakuwa mtu kabisa ambapo katika namna anavyoendelea anaendelea kunishawishi sana hasa katika kazi ya MC. Kuhusu changamoto ni zipo changamoto kwenye haya kazi yetu. Wakati mwingine changamoto zinaweza kuwa upande wa pande zote mbili, kwako wewe mtu pamoja na wateja ambao wanatupa kazi hizi. Kwa upande wetu changamoto wakati mwingine unaweza ukafika eneo la tukio na ukakuta watu bado hawajafika. Umejitahidi, umewahi, umefanya nini yale ambayo yanatakiwa. Lakini wakati mwingine upande wa pili ni ile tu kwamba mteja anataka amue yeye anachotaka. Hata ukijaribu kumshauri wakati mwingine anaona kama pengine unamzidi, yani unataka kumzidi madaraka, lakini anasahau kwamba ile kazi ikakupa wewe na unatakiwa uitendee kazi. Na tukumbuke kwamba mtu anapokualika kwenye shughuli anakuwa anataka kutengeneza kitu kizuri ambacho hata baadaye yeye mwenyewe atakaa ataangalia na familia na nini. Sasa unapojaribu kumshauri mteja wakati mwingine kwa nafasi ya pekee kwamba pengine tufanye hivi na hivi, kwa unakuta changamoto inaanzia hapo kwamba mtu anaona kwamba unamuongezea vitu vingine vingi ambavyo vitampelekea pengine kukosa katika ile shughuli. Kwa hiyo changamoto ni nyingi tu, lakini hizo tu ndo ambazo nimeweza kutaja. Faida zipo kwenye kazi. Kwanza Unajua kazi hii tunayoifanya UMC kwanza inakupa kukutana na watu wengi mbalimbali, na kuna wakati hata unaweza ukawa kwenye changamoto yoyote, hata kama umekwama sehemu, mtu akikwambia bana wewe fulani bana, mimi MC God hapa, mtu anamwambia bana, huyu msaidie, huyu fanya hivi. Kwa hiyo ni moja ambavyo unaona kwamba kazi hiyo ya UMC inakusaidia kwenye swala hilo. Lakini tukiachana swala la kijamii, zinatusaidia kuendesha maisha, kufanya vitu mbalimbali, ujenzi, na hata kuwaza kununua kiusafiri na mambo mengine mengi. Kwa hiyo ni utaona faida ni nyingi sana kwenye hii shughuli ambayo tunafanya. Hakuna kazi ambayo utafanya itakosa faida, of course. Kwa hiyo ni moja ya faida ambazo tunaweza kuzipata kutokana na kazi hii ya UMC. Mbali na UMC, ninapenda sana, kwanza mimi ni mtu sana wa kiroho, napenda sana habari za, napenda sana kusoma Biblia, lakini napenda sana kuhubiri na natamani sana tu hata kama Mungu atanijalia baadaye, basi hata nikiwa mtumishi wa Mungu hata aliye mkubwa, ukiachana kazi ya UMC ni moja tu ya kitu ambacho nacho nakifanya ukiachana na hizo kazi zingine. Jambo zuri ambalo limewahi kunifurahisha, kupata mtoto, kupata familia ni jambo zuri sana ambalo mpaka sasa ninafurahi sana kuwa na familia, kuitwa baba ni jambo ambalo limenifurahisha sana hasa katika maisha yangu. Kitu ambacho kimewahi kukwaza kabisa na kufanya moyo wangu usononeke ni pale ambapo nilipata habari mbaya kabisa ya kumpoteza mdogo wangu wa kike ambaye alikuwa ananifuata mgongoni kwangu. Yaani nikitoka mimi anafuata yeye, kwa kweli ilikuwa ni taarifa moja ambayo kiukweli ilinifanya nisikitika. Hata leo nikikumbuka huwa inanipa wakati mgumu sana, lakini naendelea kumwombea kwa Mungu basi apumzike kwa amani. Kitu ambacho najivunia kwanza najivunia kuwa na familia, kuitwa baba. Hiyo najivunia sana kuitwa baba. Alafu baadaye natamani sana, matamanio yangu ni kwamba katika kupitia kazi hii basi niweze kuvuka mipaka, yani niwe MC wa kuvuka mipaka, yani niende mbali zaidi hasa katika kazi hii ya UMC. Hicho ndicho kitu ambacho natamani pia kiweze kutokea hapo baadaye. Hapo mimi mwananchi. Timu sana nayopenda sana Yanga. Na kimwananchi. Mimi ni mwananchi kindakindaki. Kitu ambacho napendelea sana, napenda sana kupika. Kuchokoza, yes, kupika napenda sana. Neno langu kubwa sana hasa hata kwa wanaonitazama na wanaofuatilia, kwanza tuwe watu wa kutenda kazi, tuwe wachapa kazi, lakini pia tuwe watu wa waaminifu, waaminifu kwenye kazi, maana hizi kazi zinahitaji uaminifu. Hata namna tunavyopewa kazi huko tunahitaji tuwe sana watu wa uaminifu. Lakini niseme tu kwamba vijana tujitahidi kuzitambua karama zetu tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Tusiwe watu wa kukaa vijiweni. Tafuta ni kitu gani ambacho unaweza kufanya kinaweza kukusaidia ili walao uweze kuyasaidia maisha yako wewe mwenyewe, lakini wewe uweze kufanya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia. Lakini mwisho niseme tu watu tuaminike tu, watu waamini tunaweza kutenda kazi, na mtu akikupa kazi yako basi na sisi wenyewe tuweze kuitenda kwa ufasaha. Kwa hiyo hayo ndo naweza kusema kwa sisi wote kwa pamoja, uaminifu na vitu vingine kama nilivyovitaja vitatusaidia kuweza kutimiza ndoto zetu. Hapa MC God nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.